Pamoja na masista, vijana wetu wa vyombo vya habari, Radio Maria na Catholic Moshi Online na wahudumu wengine wote. Tumsifu Yesu Kristo. Maneno mawili ya tafakari jioni hii kutokana na masomo tuliyoyasikia. Katika somo la kwanza tunaona jinsi bado Mwenyezi Mungu anaendelea kumjali Yona na kumtumia. Ingawaje katika somo la jana tunaona hakutimiza wajibu wake, amekosa heshima na adabu mbele ya Mungu Mwenyezi, akakimbia mbali na uso wake, lakini pia akakataa ukaribu wake na Mungu na akakataa utume aliopewa, akakimbilia kule Tarshishi na kule akaleta madhara mengi mengi. Watu wameteseka sana kule kwenye merikebu kwa sababu ya Yona. Mungu ni mwema tu kwetu, bado anamhurumia Yona alipotupwa kule baharini. Angeweza kuishia kule, lakini bado Mwenyezi Mungu akalileta lisamaki, akaliamuru lifungue mdomo, Yona aingie kule ndani. Samaki ilikuwa ni likubwa, lingeweza kumaliza Yona huko huko ndani usiku, lakini amekaa kule ndani siku tatu, Mungu akimlinda tu. Tunajiuliza, hilo samaki alikuwa na hamu ya chakula? Yona angekuwa chakula kizuri sana, yule samaki amepewa bure. Jinsi Mwenyezi Mungu anavyoendelea kumvumilia na kumlinda mwanadamu ambaye amemtayarisha kwa utume maalum. Leo tena amemrudia. Mungu anamrudia kiumbe. Tuone upendo wa Mungu, tuone huruma ya Mungu ilivyokuu. Mungu anamrudia kiumbe eti amtume tena kwenda kufanya kazi yake. Swala linakuja, kwani ni Yona tu hapo? Kwani ni Yona tu hapo? Mungu ana uwezo. Angeweza kumchukua mwingine tu akamtupa Yona huko mbali huko aishie huko pamoja na kiburi chake na majivuno yake. Akamchukua mwingine akampa fadhila zote alizokuwa anahitaji amtume kule Ninevi kwa ajili ya kwenda kuwaokoa wale watu. Kwa hiyo hapa tunajifunza jinsi Mungu anavyotuvumilia, uvumilivu wa Mungu kwa kila nafsi ya mmoja wetu mpaka aturudishe katika mstari, aturudishe katika mapenzi yake matakatifu. Tuone huo huruma ya Mungu, tuone jinsi Mungu anavyotupenda kwa namna za ajabu, anavyotuvumilia, bado anavyopenda kututumia ili tufanye kazi yake. Sisi ni lazima hilo tutambue, na hatujasikia mahali ambapo Yona ameomba msamaha. Lazima kuomba msamaha, kufanya toba. Yeye anaenda walika watu wengine wafanye toba kule Ninawi, lakini yeye anapaswa kufanya toba ya pekee kabisa. Hatujasikia, sijui ameifanya lini. Amemkosea Mungu sana. Sisi tujifunze kufanya toba pale tunapomkosea Mungu, na Mungu anaendelea kutuona kwamba eti bado tunafaa kwenye utumishi wake. Mungu ameturudia mara nyingi sana, kama anavyorudi kwa Yona. Mara nyingi sana tunapaswa kujitafakari, lakini kila mtu nafsi anayefahamu mambo yake huko ndani. Mungu ametuvumilia sana, anatuficha sana ili tusipoteze wito, tusipoteze lengo. Kwa hiyo tutambue hilo kwanza, huruma ya Mungu ilivyokuu, tutambue Mungu anavyotuhangaikia. Lakini kitu ambacho hatujaona hapa kwa Yona, tufanye toba tunapogundua jinsi Mungu alivyotuvusha. Tufanye toba. Tufanye toba kwamba leo mpaka sasa anaendelea kututumia kwa hali ya juu, kwa heshima namna hiyo. Tunaonekana kama ni watu wa maana sana katika dunia hii, katika kanisa, katika jumuiya tunayoishi, lakini kumbe kwa kweli ni kwa sababu ya huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu inafunika mambo mengi.
Fundisho la pili ni hilo la Injili. Martha hakufanya jambo baya hata kidogo, jambo zuri tu la kuwahudumia watu. Ni mojawapo ya fadhila za kiutu, hata fadhila za kiinjili, kuwajali wageni na kuwahudumia. Lakini kuna mahali ambapo wamesema alikuwa anajihangaisha na mengi, too much, alizidisha. Lakini mahali ambapo ni pa msingi kabisa ni hapa, mahali pa kujifunza ni hapa, nafsi ya Yesu, the person of Jesus. Hiyo ndiyo inayochukua nafasi ya kwanza. Maria ameanza tangu mwanzoni na akaendelea. Yaani Martha, kwa sababu yeye ni specialist wa huduma za namna hiyo, angekaa na Yesu kidogo walao apate baraka, neema na mwongozo wa kufanya hizo shughuli. Yaani amejimwaga tu mwenyewe. Unaweza kukuta hata chakula lake alilopika limejaa chumvi, limejaa pilipili, kweli imejaa pilipili, chumvi, anarudishia mara mbili mbili, hana habari kwamba amesharudishia, because he has no any blessing, he has no any guidance, he has no, hajapokea instruction yoyote, anajimwaga tu kama alivyo, kichwa kichwa tu. Shida yake iko hapo. Yesu, tunapokutana na Yesu katika nafsi, yaani nafsi ya Yesu inapokuwa mbele yetu, hakuna tena kitu kingine ambacho kinaweza kuwa cha maana kuliko hicho. Yesu hajasema kwamba huduma nyingine siziendelee. Tatizo ni hapo tu kwamba yani amesahau kwamba without me you can do nothing. Bila mimi nyinyi hamwezi kufanya chochote. Yohani 15 mstari wa 5. Akajibwaga hivyo hivyo. Maandiko matakatifu yanaficha mengi. Yanaficha watu. Kama hivyo ilivyomficha Yona, hatujapata mahali ambapo amefanya toba. Anaendelea tu kuwa mtumishi mwema wa Mungu. Lakini pia hapa hatujaelezwa zile huduma za Maria zilikuwaje. Yesu aliappreciate kweli, akasema kwa kweli hii, yani hapa kwa kweli kama ni mboga zimetengenezwa kweli, kama ni chai, yani ndio yenyewe hii inapita ile ya uaskofuni kweli hapa hii. Sasa hakuna mahali ambapo ameappreciate, hatusikii. Kwa hiyo kwa huruma ya Yesu pia labda anakaa kimya, asiwaibishe watu hadharani. Si tabia ya Yesu, ni sisi tunajiaibisha hadharani, lakini Yesu hafanyi hivyo hata siku moja, anatuficha sana. Kwa ndugu zangu, hilo ni la muhimu sana, the person of Jesus, nafsi ya Yesu pale ilipo, yani inapaswa kupewa heshima ya kwanza kabisa. Ndio maana Maria anaambiwa umefanya lililo bora. Lakini Martha, yani hata kupiga magoti mbele ya Yesu tu kumwambia karibu, yani nashukuru Mungu amefika kwangu, naomba hata mshike mkono basi Yesu uko kwangu leo. Hakuna, yamejikimbilia tu jikoni huko. Sasa jikoni kule kunatusaidia sana, tunacheka tu wakati ambapo tunakuwa na njaa kabisa, lakini tunapoletewa jikoni kwa kweli tunaanza kucheka, tunaanza kuonyesha meno, sawa. Lakini je, alipata baraka? Je, alipata mwongozo? Alitoa hata heshima ya pekee kwa Yesu, mwana wa Mungu wa milele. Umungu umeingia kule ndani, the eternity, umilele umeingia kule ndani, mbingu imeingia kule ndani, na hata kaa ione tena. Sio neema za kila wakati. Sasa hiyo neema hiyo hakuipata. Kumbe ndipo tunapofundishwa ndugu zangu, tujitahidi sana kuomba sana Mungu Roho Mtakatifu atuangaze tuweze kutoa nafasi, heshima na nafasi kwa Yesu kwanza, wala kwa dakika chache tu, wala kumwambia Jesus, I appreciate that you are here. Yaani nakushukuru kwamba uko hapa. Nakushukuru yaani kwamba uko hapa. Tupate baraka kwa Yesu. Mnakumbuka wakati fulani kuna malalamiko sana kwamba wale wanafunzi walimuuliza Yesu, ni kwa nini wanafunzi wako hawafungi? Na sisi wanafunzi wa Yohane Mbatizaji na Mafarisayo wanafunga. Akasema watafungaje wakati ambapo Yaani yuko penyewe kwa sababu it is a special grace. Ni neema ya pekee na sijui tutaipata tena lini. Kwa hiyo sasa attention yote inatolewa kwake. Nasema wakati utakuja tu, wakati utakuja. Yaani hawezi kufanya chochote zaidi, yaani wakiwa nje ya hapa, nje ya kukaa na mimi wakawa sawa sawa. Kwa hiyo wanafanya jambo zuri, wajitengenezee nguvu, maarifa, hekima na busara ya kufunga wakati ambapo nitakuta sipo. Wajifunze hata kufunga nini na maana yake ni nini. Ndugu zangu, hili linakuja kwetu. Linakuja kwetu pia kwa nyakati zetu. Tena kwa leo linasema sana. Kikanisa kizuri kweli hiki. Sawa. Tumesema pale mwanzoni kuwa na kikanisa kizuri ni kitu kimoja kizuri sana cha kumshukuru sana Mungu na kuwashukuru sana wale waliotufikisha hapa. Lakini kitu kikubwa zaidi ni kumwabudu Yesu katika kanisa hili, kusali kwa uchaji, kwa ibada katika kikanisa hiki. Tujifunze kuomba neema hiyo ya kukaa na Yesu, kumsalimia Yesu, kukaa naye kwa imani, kumuungama kwa dhati. Tusimchoke, tuone kwamba ni zawadi mpya ya kila siku na ya kila dakika tunaihitaji. Kwa hiyo tusifanye mambo tunasema kwamba leo sijaenda kuabudu lakini nilimwabudu jana, ile swala inanitosha. Yaani turudi tena hapo leo tukakae na yeye. Kuna watu wanaopenda kweli kuhudumia. Kuna mambo yamekuja siku hizi, anasema hata kuhudumia wagonjwa ndio sala yenyewe. Hata Yesu alisema kwamba tuhudumie wagonjwa. Yesu, wagonjwa ni Yesu. Sawa kabisa. Wewe kaa na wagonjwa tu tangu Jumatatu mpaka Jumapili bila kwenda kukaa na Yesu huko kanisani, bila kupokea Ekaristi Takatifu, bila kusikiliza neno lake. You become dry. Yaani unakauka, unaanza kuwagombeza wagonjwa na kuwapiga. Sasa tena unasema tena wagonjwa ni Yesu. Unafikia mahali wanakuchosha. Kwa nini? You don't have the science, you don't have the art of taking care of them. Huna science, huna ustadi, ufundi stadi wa kukaa na wagonjwa, ufundi stadi wa kufagia, ufundi stadi wa kupika, ufundi stadi wa kuangalia mabata. Wewe unasema tu yani mabata yako, yani haya mabata kwa kweli hapo ndugu zangu nikiangalia hivi nazipenda. Yaani hata Baba Mtakatifu amesema tupende creation, tupende mazingira. Sawa kabisa. Lakini sasa Yesu ndiye uangavu wa mazingira. Yesu mwenyewe ndiye anayeonyesha namna ya kupika chakula kizuri. Kuna watu wengine wanapenda huko jikoni, tunawashukuru sana, wanatupikia, lakini yani baraka ya sakramenti kuu ni huko ndani anapika, rosari takatifu ni huko ndani anapika, anasema nitatokaje huko ndani, chakula hakijawa tayari nini na nini, alafu mtaanza kupiga makelele. Sawa, lakini utapata wapi hiyo art, hiyo science, huo ufundi stadi? Yeye ndiye stadi yenyewe pale pale. Hakuna chochote, hata kama tunatunza mabata, stadi ya ufundi stadi wa kutunza mabata ni kwa Yesu, maana yeye ndiye mkuu wa uumbaji. Kumbe ndugu zangu, tunajidanganya sana na kwenye ulimwengu tunao sasa hivi, yaani kuna vitu tunaviebusha ebusha huko. Nasema kwamba yani unajua ukishafanya hivi uko na Yesu tu, ukifanya hivi na uko na Yesu tu, kila kitu uko na Yesu tu, unakunywa maji tangu asubuhi mpaka jioni uko na Yesu tu, unakula tu hapo jikoni, yani hutaki kutoka hapo, unakula na Yesu tu, ni hapo mezani tu unakula, niko na Yesu tu, yani kuongea na watu tangu asubuhi mpaka jioni, hakuna nafasi ya Yesu, niko na Yesu tu. Aha, haiwezekani, haiwezekani. Muda upewe kwa Yesu, kwa nafsi ya Yesu. Na hata hapa kuna kitu kimezuka, labda nyinyi masista watakatifu tunawapongeza, mna hata masaa ya kufika kanisani. Kweli kweli kuna chepo tumeanza kuziweka kwenye nyumba za mapadi na masista, lakini si zile chepo za ndani kwa ajili ya kuwaonea huruma eti mapadi huko ndani na masista wakae na Yesu. Lakini you be surprised, wiki inaweza kuisha kabla hujaingia kule. Mmoja alisahau simu yake kanisani, Jumatatu. Alafu alipotoka kwa amefahamu kwamba ameweka wiki yote ya mahangaiko akitafuta mpaka Jumapili alipoingia pale akanunua na simu nyingine. Sasa aliporudi akakuta simu pale. Kumbe tangu alipoiweka pale Jumatatu hakurudi tena pale. Wiki nzima anahangaika na kutukana, ile simu yangu nimeibiwa tu, sijui ni hawa wahudumu wa huku ndani, sijui ni kwenye magari, yani kila mahali amehangaika kwenye makochi yote. Jumapili tena jioni anaingia kule kanisani anaona ile simu yake. Kumbe alikuwa hajaingia huko tangu Jumatatu. Kisimu kidogo tu kilikuwa hapo imeweka kwenye kiti hapo pale anapokaa. Sasa sijui kama hata alijifunza basi kwa anaingia kanisani mara kwa mara. Kuna padri mmoja, kuna mtu mmoja alipewa, kuna kijana mmoja alipewa Biblia wakati wa harusi yake, akawa analalamika kweli. Yaani akasema watu wamenipa zawadi, lakini rafiki yangu alipokuja amenipa tu kitabu hivi. Yaani sasa nafikiri mimi Biblia sina. Kumbe kule ndani alikuwa amemwekea zawadi nzuri tu, cheki ya dola 2000. Alikuwa ameweka kwenye bahasha, alafu akaweka kule yenye Biblia ili aitunze. Sasa yeye akawa anatukana, lakini siku alipofungua ile Biblia akakuta ile dola 2000. Yaani kila siku akawa anafungua Biblia. Kila siku anafungua vitabu. Kweli, tangu wakati huo anafungua vitabu, akawa anaheshimu vitabu kweli. Kumbe ni mpaka ushutushwe na vitu ambavyo vinavipenda. Kumbe ndugu zangu, ni vizuri kweli vitu hivi vizuri. Tunaposhukuru sana hawa wakubwa wa kanisa na hawa wakubwa wa jumuiya zetu wanavyotutengenezea vitu vizuri namna hii, tuvitumie. Tuvitumie. Hapa ni mahali pa sala tu. Kwa hiyo hapa tusali sana. Tusali sana hapa usiku na mchana, tupate neema nyingi, tuweze kuambukizia na watu tunaokutana nao kwenye magari, kwenye utume. Kumbe tumuombe Bwana Yesu atusaidie tusifanane na Martha kamwe. Hata kama tuna hizo shughuli za Martha ambazo ni za muhimu kabisa katika jumuiya, katika jamii, lakini lazima tupate baraka za Yesu. Tupate baraka za Yesu. Tupate neema za Yesu, tupate mwongozo wa Yesu. Tumuombe atusaidie, tumuombe Mungu Roho Mtakatifu atuvute daima kwenye matakatifu kama haya ambayo tunayashughulikia leo kuyakabidhi kwake. Tumsifu Yesu Kristo.